Haya, asante sana. Tumekuwa na mahafali nzuri sana hapa katika Chuo cha Theolojia na Biblia Mwika, mahafali ya 71. Ukizingatia kwamba chuo hiki cha Biblia kilianza mwaka 1953 na mwaka ujao, mwaka huu hii ni mahafali ya 71. Baadaye tumekuja kuwa na chuo cha theolojia na mwaka ujao tutaadhimisha miaka 25 ya uwepo wa chuo cha theolojia. Kwa hiyo mahali hapa mnaweza kuona kwamba wamehitimu wanafunzi wa kozi mbalimbali wa theolojia, wasaidizi wa sharika, walimu wa elimu ya Kikristo na wataalamu wa muziki. Leo tumezindua pia studio ya kisasa kabisa ya kurekodia muziki. Kwa ujumla tumekuwa na mahafali nzuri nzuri sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ni wito wangu kwa wale wanaotaka kuandaliwa kama watumishi ndani ya kanisa, iwe ni wanaotaka kufanya huduma ya uchungaji, huduma ya elimu ya Kikristo, huduma ya muziki, huduma ya usaidizi wa usharika au social worker, hapa Mwika, chuo hiki cha Mwika ndio mahali pake. Kwanza kwa mazingira yake mazuri sana, lakini vile vile walimu ambao wameandaliwa vizuri, walimu waliobobea katika taaluma zao. Kwa hiyo ningetoa wito kuwakaribisha hata wale ambao wanajisikia kuitwa kutumika ndani ya kanisa wanakaribishwa sana.
Sana ndugu mwandishi, leo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwamba katika chuo chetu cha Biblia na Theolojia Mwika tumeweza kuwa na mahafali ya 71 tangu chuo hiki kilipoanzishwa mwaka 1953. Leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuhitimisha wahitimu 84 katika programs tofauti tofauti, nao watakuwa baraka katika kanisa, na tunazidi kualika wale ambao wanapenda kujiunga na chuo chetu kuweza kujiunga katika programs mbalimbali, katika programu ya cheti ya wastashahada katika elimu ya Kristo na uinjilisti, lakini pia katika astashahada ya wasaidizi wa sharika huduma za jamii, na astashahada katika muziki wa kanisa, astashahada katika theolojia, lakini pia astashahada ya muziki wa kanisa na astashahada katika theolojia. Chuo chetu tunashukuru Mungu kwamba kipo katika mahali pazuri, hali ya hewa ni nzuri, ambapo mwaka mzima wanafunzi wanaweza kujifunza vizuri. Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba tuna walimu ambao wana uzoefu wa muda mrefu kuandaa watumishi wa kanisa. Hivyo tunawakaribisheni sana kuweza kujiunga na chuo chetu katika programs mbalimbali. Asante sana ndugu mwandishi.
Jina ninaitwa Praygod Francis Mero, ni muhitimu kwa ngazi ya cheti katika elimu ya Kikristo, kozi ya uinjilisti, na kipekee ninamshukuru Mungu sana ujio wangu wa kuja hapa chuoni katika wito alioniitia tangu nimeanza mwaka wa kwanza 2021 mpaka kufikia 2024 kuhitimu. Kwa kweli nimeona mafanikio makubwa katika chuo chetu hichi cha Biblia na Theolojia Mwika. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyokuwa pamoja nami katika wito huu, lakini pia nina furaha kubwa kuhitimu. Kama tunavyofahamu, kila mmoja akihitimu huwa ana furaha, lakini pia ni majonzi unapoenda ni wapi unapoelekea. Lakini kwa mimi kama mimi nimshukuru Mungu kwa sababu yeye aliyotuita ndipo anapojua mahali kwa kutupeleka. Kwa hiyo katika kwenda kutumika, ninamwomba Mungu aendelee kunitumia, endelee kumtumikia yeye, lakini kama akinivuvia na akinipa wito wa kuendelea, basi kwa neema ya Mungu tunaweza kuendelea na kuendelea na hatua nyingine.
Kwa majina naitwa Judith Joseph Kimaro, nimehitimu kozi ya parish worker. Ni nafurahia sana chuo changu, kwa kweli kimenifanya kuwa mtu wa tofauti.
Na hapo awali nilivyokuja sio kama ninavyoondoka. Nawashukuru sana walimu na walezi ambao walikuwa sababu ya mimi kufikia mahali ambapo nimefikia sasa. Kwa kifupi niseme sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Matarajio yangu ni kupewa kituo na kufanya kazi ya Bwana kwa kutangaza ujumbe wa Mungu namna ambavyo inapaswa kutangazwa.